Bwana, nimekutana na clip ikionyesha wazungu wamekung'ang'ania, wanataka kuchukua jezi yako. Mkasa ulikuwaje ule?
Wale ni ndugu zangu wa Yugoslavia, visiwa vya Yugoslavia huko.
Ndio.
Kwa walivyoona ile jezi kuna mmoja anajua kabisa Kiswahili, alijua nini kimeandikwa. Mimi kabla ya mechi nilikuwa na matumaini, niliprint jezi yangu imeandika tunavuka. Yaani kwamba tuna uhakika tunavuka. Kwa hiyo baada ya mechi nadhani wakaing'ang'ania jezi, nikaamua kuwapa.
Baba, wapinzani wako unaenda kukutana nao nusu finali, muwaona baba? Watu walikuwa wanadhani kama labda mtaenda kukutana na Zamalek, lakini baba Zamalek kachapika.
Stellenbosch ni mpinzani mwingine ambaye amekuja.
Yeah.
Ukiangalia mpira ambao anacheza mpira mchanganyiko.
Ndio.
Pengine mimi nilikuwa nawaogopa sana Waarabu kwa sababu tumetoka kuwatoa wadogo zao ambao ni Al Masry, kwa hiyo nilikuwa na hofu sana kama ingekuwaje tungeenda pale Misri.
Ndio.
Tumeona tu hapa Benjamin Mkapa walionekana wametushinda. Walinzi wetu walikuwa na kazi kubwa ya kufanya, refari ukiangalia kiwanjani, makocha wao, yani wale jamaa wanafujo wote, yani kuanzia wachezaji, benchi lao la ufundi moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa naogopa dhana pengine kwenda Misri kuliko kwenda South Africa. South Africa ni nyumbani, najua hata mashabiki wengi sana tutaenda South Africa, maana ni siku mbili, siku ya tatu tuko kwa Madiba na pale ni nyumbani.
Yeah.
Soka la ngozi nyeusi sisi kwa sisi inakuwa tu ni mpira kiwanjani, lakini wenzetu ngozi nyeupe kidogo wanakuwa na vitu vingi ambavyo viko nje ya uwanja.
Ndio.
Kwa hiyo baba, tumefuzu.
Baba, umemwona Elie Mpanzu?
Kibi Sawala, watoto mjini wanamuita Volcano, alikuwa analipuka tu jana baba, alikuwa analipuka tu.
Ndio.
Na hata mimi nilikuwa nasema mwanzo, kama Simba tungetolewa na timu daraja kama hili hapa, ningekuwa na madeni makubwa sana kuidai klabu yangu ya Simba Sport Club.
Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini kwa sababu tumefuzu, tunafurahi. Lakini kuna vitu vidogo ambavyo inatakiwa tuboreshe, tunaenda kuchukua finali, tunaenda kuchukua kombe hili la shirikisho msimu huu. Kwa sababu ukiangalia njia ambazo tumepita ni njia ngumu sana tena sana mpaka tunaweza kufikia hapa. Kwa hata wapinzani wetu pia ambao tunaenda kukutana nao pia tuamini pia wamepita kama njia zetu. Ukiangalia sisi kundi letu tulikuwa tuna Bravo, Dama Queens, CS Constantine, Sfaxien.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia wenzetu hao ambao kwenye kundi la Al Masry walikuwa Al Masry na Zamalek, timu zote za Misri hizo.
Ndio.
Ukimwangalia alikuwepo na Enyimba na Black Bull kutoka Mozambique. Kwa moja kwa moja ukiangalia timu zote za Misri zimeaga mashindano.
Ndio.
Amepatikana mpinzani ambaye ametoka kwenye kundi lingine kabisa, ambaye anakuja kupambana na timu ambazo sisi tulikuwa kwenye kundi letu pia zimetoka kwenye kundi lingine kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja kuna vitu ambavyo tunataka tufanye maboresho kidogo. Tunamshukuru kwanza kocha wetu ameiweka timu sawa, nadhani kisaikolojia kwamba hii mechi sisi tunahitaji.
Ndio.
Na bila mvua ile mechi sisi tulikuwa tunaimaliza kipindi cha kwanza kaka.
Bwana, watani zenu wa jadi wanasema saizi hawawezi kuzungumza chochote, wanataka mpaka nyinyi mufike fainali kama ambavyo wao wamefika, na sio tu kufika fainali, mpaka mchukue ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ndio mtafanana nao, lakini hapa kufika nusu hao kwao ni kawaida tu.
Ujinga ni kumcheka alofeli wakati wewe uliacha shule. Yanga walikuwa kwenye haya mashindano ya kimataifa lakini shule waliacha. Kitu kingine sisi tumeshinda sana, tumeshinda mechi jana Benjamin Mkapa. Yanga kwa nini wameumia? Wameumia kwa sababu ya vitu vitatu. Kitu cha kwanza sisi ile kubadilisha jina la ukoo. Tulikuwa tunaitwa Mwakalobo,
Kwa hiyo sasa imebadilisha?
Mwakanusu. Hata kama tukitolewa hapa, mimi kwa upande wangu tumebadilisha lile jina.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga hicho kitu kinawaumiza. Kitu cha pili ya kaka Maunga, kitu ambacho kinawaumiza sana Yanga.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi Simba baada ya kushinda mechi hapa kaka, kwenye CAF ranking ameongeza alama pale, sasa ana alama 43. Kwa maana hiyo ukiangalia kwenye msimamo wa ranking pale za vilabu bora Afrika, tunaanza na National Al Ahly, pili Mamelodi ambaye ana pointi 57, Esperance da Tunis anafuata nafasi ya 4 kaka Simba Sport Club. Kaka, hicho ndio kitu ambacho kinawaumiza katika vilabu bora bara letu la Afrika.
Ndio.
Simba nafasi ya 4 kwa ubora.
Alafu umeona walipokuwepo watani zako wa jadi?
Kaka, huko sisi hatuwezi kuongelea, huko mbali. Sisi tunaongea kuanzia juu tano bora. Hata mtoto level za shule za kumpima asitoke kwenye tano bora. Yaani katika wale watu watano, kaka, hicho kitu ndio kinawaumiza sana Yanga. Sisi tumefuzu tu hatua ya nusu finali. Yanga wao walienda mpaka finali, wako wapi? Walienda
Wako nafasi ya 11.
sisi tukienda mpaka finali kaka, wewe tunaweza tukaliongoza bara la Afrika.
Acha.
Kaka, hapa tumefika tu hatua hii ya nusu finali. Tumefika alama ya 4. Kama tukifika finali na kuaje kaka, tunaweza tukamwambia Al Ahly, hebu kaa nafasi yako, sisi tushike tuongoze klabu bingwa bora kwa ubora barani Afrika.
Inaonyesha mnataka kushiriki mashindano yake makubwa ya dunia ya vilabu yale. Maana kama kwa mfumo huu tu mmefika saizi mpo nafasi ya 4, mnavimba hivi mnyama.
Kaka, kwanza kwa furaha mimi nilokuwa nayo nilikuwa natamani hii ligi ambayo tunaona viongozi wa serikali wanasutwa, tunaona watu wanatishia mpaka maisha. Niliona kiongozi mmoja wa Tabora nadhani alikuwa anatishia mpaka maisha. Natamani kama hii ligi sisi tuachane nayo, tu tunacheza tu kimataifa.
Hii ligi kuu?
Kuna raha kaka, kuna raha yake ambayo tunaipata kimataifa.
Uliona namna gani ambavyo Simba, kwanza Baraka Mpenja amekuwa baraka sana kwa Simba kwenda kufuzu.
Ndio.
Ni mara nyingi sana akiwa yuko nyuma ya kipaza pale Baraka Mpenja waga anatuvusha.
Ndio.
Ulishawahi kusikiaga Woinda?
Nimesikia.
Kaka, wewe acha tu. Kwa hiyo Baraka Mpenja akishika kipaza kaka.
Baraka.
Of course watangazaji wengine, lakini sisi tunaamini sana kupitia Baraka pengine na jina lake limebeba utukufu wa Mungu.
Ndio.
Tunaamini hivyo. Jana tulikuwa tuna Mwamposa, huku tuna shehe wa Tanzania. Kwa hiyo kaka walikuwa wachomoki.
Ndio.
Na nikwambie hiyo Maunga kodi jana kuna 5 wale Waarabu wa kukanyaga mafuta.
Nipe.
Nani aliwaonesha mlango wa nani? Ule mlango wa pembeni. Sisi ni Watanzania. Wamekuja Benjamin Mkapa. Aliwaonesha ile chochoro kwamba hapa kuna kichochoro unaingia kwenye pitch. Sisi tulimwaga mafuta Mwamposa wakanyage. Zilikuwa hizi.
5. Hiyo kodi hiyo.
Kaka, wani walikwepa mlango? Ndio maana nakwambia kuna watu walikuwa wanacheza. Kuna watu hapa tulikofikia haya mafanikio madogo tu hawayapendi. Ndio maana unaona moja kwa moja walikimbia. Lakini Kongo wanakwambia songo ya Bell babo chaka likofite, nchi ya kisu huwa haipigwi ngumi. Ndio tulichokionyesha jana Benjamin Mkapa.
Bwana, baada ya mchezo kumalizika, kuna taarifa ikatoka kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa na serikali kupisha matengenezo ya pichi. Kwa hiyo kwa timu nyingine ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa inabidi itafute uwanja mwingine mbadala, kwa sababu uwanja huo utakuwa upo kwenye marekebisho. Wewe kama mshabiki wa Simba, taarifa hii umeupokeaje?
Nimepokea kwa masikitiko sana kwa sababu sisi Benjamin Mkapa ndio eneo letu ambalo unaweza kusema ni eneo la kujidai, ndio sehemu ambayo Simba tumeweka miuli ya moto. Of course viwanja Tanzania tunavyo vingi ambavyo ni vizuri, lakini ukiongelea kuhusu Benjamin Mkapa inaleta hata homa kwa mpinzani.
Ndio. Yeah.
Hata CAF wenyewe wanajua kabisa Simba akiwa Benjamin Mkapa ni Simba nyingine kabisa tofauti.
Ndio.
Of course tunatamani kama kuna marekebisho ambayo yapo ndani ya muda yataenda sawa kabla ya Aprili 20 ambayo ndo tarehe yetu ya kwanza sisi kupambana na mpinzani wetu wa kwanza kwenye hatua ya nusu finali. Natamani marekebisho hayo yamekamilika ili kusudi tuweze kwenda kupambana naye hapo. Benjamin Mkapa Simba ndo mbuga ambayo anaamini sana kwenye malisho kwamba akila anashiba. Hata sisi wana Simba tunaamini lile eneo ndo eneo la miujiza. Tukiomba chochote huwa tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo moja kwa moja mimi japokuwa of course wanasema kwenye vita usichague sehemu ya kwenda kupigania vita, popote pale unaweza ukashinda, lakini Benjamin Mkapa sisi tunaamini ndo silaha yetu kubwa na silaha ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nimelipokea kwa masikitiko sana, lakini kuna kiwanja kizuri kama nani pia Zanzibar tunaweza tukaenda tukacheza, tukiangalia Azam kama vita kizu tunaweza tukaenda hata hapa Maolo, karibu Rwanda hapa au Uganda, tukaenda tukakipiga pia.
Ndio. Yeah. Bwana, mimi nitakutajia mchezaji mmoja mmoja, alafu utanitajia sifa zake na kwenye ligi unaweza kumfananisha na nani, au sio bwana?
Sawa.
Tunaanza na Musa Pinpin Camara.
Bwana, yule ni saving penalty machine. Hakuna wa kufanana naye kwenye ligi hii. Tunatamani hata mashindano ya penalty yaanze. Yule nadhani kwenye trending zake na kocha wake wa magolikipa waga anafunguaga kitambaa alafu anadaka vigololi gizani usiku.
Acha.
Jana ndo alikuwa man of the match, ameweza kutuvuka. Yale ya Suez Canal yalikuwa ya kwake, sisi tulimbebesha zigo la lawama. Jana yeye ndo amekuwa man of the match. Usimkatie mtu tamaa, na ulimi ni kiungo dhaifu. Usije ukamuongelea mtu maneno ukamaliza, kesho unaweza ukaja kuyakataa maneno yako. Yule Kamara ambaye walikuwa na mzi yake juzi kwamba alijifunga, jana ndo amekuwa shujaa.
Mwingine ni Kibisawala Elie Mpanzu.
Kaka, katika vitu nadhani ambavyo hatukuwahi kuvishuhudia katika taifa hili ni kuwepo na wachezaji bora kama Elie Mpanzu, Kibisawala, Volcano. Ndio maana wamempa jina la Volcano. Volcano kaka, inapopasua na kutoa zile lava, kaka huwa uko chini ni maafa. Hakuna wa kumfananisha kwenye ligi yetu. Pengine amna, pengine no one like Kibisawala.
Wa mwisho ni Baba Esther Shomari Kapombe, mwamba kweli kweli, mwamba ambaye alisababisha furaha ya wanasimba siku ya mchezo dhidi ya Al Masry, mkawa na furaha kweli kweli, kwanza mpaka semaji wenu akawa anatoka michozi.
Kaka, kwanza tukimwongelea semaji kabla sijaenda kwa Baba Esther, wanasema kulia. Of course kulia sio ishara ya udhaifu, bali kulia ni kupunguza maumivu yaliyo ndani ya moyo wake.
Ndio. Ndio.
Alichoka kuvumilia kijana kama Ahmed Ally kuwa na mafanikio kama makubwa kama haya ya kuivusha hivi. Kuna wasemaji wengi sana ambao wamepita kwenye Simba Sport Club, lakini kwa upande wa mafanikio hakuna kama Ahmed Ally kwenda kwenye ile nusu akaja na hii slogan tunavuka, na slogan yake umeona moja kwa moja imeenda kupiki.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye anaona kwamba ana mchango wa kuifanya Simba hii iende hivyo, ndio maana akalia.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa analia kupunguza maumivu ya moyo. Kwa hiyo kulia sio ishara ya udhaifu. Baba Esther, nikimwongelea Baba Esther katika mabeki tangu nimeanza kushabikia mpira wa miguu, Kuwahi kuwashuhudia namba 2 bora. Ukiachana kwanza 2 na 3, hata tukimzungumzia Zimbwe Junior, namba 2 bora kuwahi kutokea kwenye taifa hili kwa miaka 10. Kulikuwa kuna Juma Jabu kaka, alikuwa ni namba 2 bora kama huyu hapa, lakini hawajawahi kutokea mabeki wengine kama Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Baba Esther alikuja na ujumbe hapa umeandikwa Jesus, kwamba hakuna kila kitu chochote utafanya, lakini hakuna kitu bila Mungu. Na mimi mwenyewe umeona nimekuja hapa kwa hakuna kitu bila Mungu. Na ndio maana kwenye mambo yetu tukamshirikisha Mwamposa.
Bwana, nataka tumalize na hili hapa. Neno moja kwa watani zako wa jadi ambao ni Yanga Afrika.
Waendelee tu kuteseka na haya mateso ambayo sisi tunawatesa. Tunajua inawauma sana, wanashindwa tu kutoa ya moyoni mwao. Waendelee kuteseka. Simba katika vilabu vinne bora Afrika, Simba nafasi ya 4. Waendelee tu kuteseka, wabaki tu kwenye ligi yao hii, ligi ambayo wanaweza kutukana viongozi, wanaweza kutishia watu maisha. Simba wale wanapanda ndege.
Mtachukua ubingwa?
Ubingwa msimu huu si ndio tunajua kwenye raha hii ya shirikisho na klabu bingwa, raha yake pia kuna chanzo. Chanzo ni kwenye haya mashindano madogo madogo kama NBC, shirikisho huku, hii Azam Federation. Kwa hiyo lazima huku tufanye vizuri ili kusudi mwakani. Mwakani tunataka tuwe wa klabu bingwa. Hii hadhi ya shirikisho, ngoja tuchukue kombe, lakini sio hadhi yetu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni William Simba. Bila shaka jana mimi nimeona namna gani wazungu walivyokuwa wanampaparikia. Jezi yake imeenda na bila shaka wana Simba wamefurahi kweli kweli kuingia katika hatua ya nusu fainali. Tusubiri wapi wataishia, lakini upande wa pili wananchi Yanga Afrika wao wanasema hawawezi kuzungumza chochote mpaka pale tu watakapofika tamati. Mimi ni Maunga Junior, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Pole pole nkamgwangu.